Katika mchango wa michango ambayo iliyoainishwa katika michango ile ya nani ya makato ya korosho, katika kilo moja tunakatwa shilingi 279 na senti 69. Lakini humo ndani kuna mchango ambao unaitwa wadau wengine. Hii wadau wengine ni mchango ambao sisi wakulima au mimi kama mkulima, mimi kila nikifuatilia kujua wadau wengine sijawajua. Hata kama nikiuliza viongozi wangu wa vyama vya msingi wadau wengine ni wakina nani, nafikiri jambo hili wanashindwa kulichambua vizuri na kulieleza ili sisi tukawa tumeelewa kwa ufasaha. Kwa hiyo hii wadau wengine tungeomba ufafanuzi, yani tujue kama wadau wengine ni wakina nani, ili na sisi tuweze kujiridhisha kwamba tunachangia kitu ambacho chenye ukweli. Lakini vinginevyo tunaona kama vile wadau wengine hawapo, wadau wengine, kwa sababu vitu vyote vimeainishwa kwamba mchango huu hiki, mchango huu hiki, mchango huu hiki, lakini hii wadau wengine ndio ambayo inasumbua. Wadau wengine akina nani? Basi hapo hatuwezi tukajua.
Kuna sehemu utakuta wameandika ushuru wa ghala, mara usafirishaji, sehemu nyingine wa elimu, sehemu nyingine ugani, ila kuna eneo ambalo nashindwa kulielewa ni sehemu iliyoandikwa wadau wengine. Sasa kama mimi mkulima ninawekwa kwenye eneo ambalo sitofahamu au wadau wengine ni nani, na hizo fedha zikishakatwa zinaenda kufanya kitu gani? Viongozi wa vyama ukiwaulizia, wao wanakuja kusema bana, haya masuala yametoka huko mbele. Inamaanisha hata sisi tunaona tu kwenye mabango kama hivi kuwa wadau wengineo.
Pana hao wadau wengine nawasikia tu, lakini siwatambui. Huwa tunaona tu katika michango ile mjumuisho wa michango kuna neno wadau wengine, lakini hao wadau wengine hatuwafahamu ni akina nani. Kweli tunajaribu kuuliza, lakini bado tunachoambiwa ni kuna wadau wengine ambao ndio wanachukua hicho kiasi. Yaani kwa kweli kiasi kinatuumiza zaidi, kwa sababu kuna hela ambayo inakatwa zaidi ya shilingi 100 na kitu, na ukiangalia mlolongo wa makato, wadau wengine ndio wanachukua makato makubwa sana kuliko hata transporter, sababu transporter haizidi shilingi 100, yani iko chini ya shilingi 100 kutoka hapo kwetu, na tunasema mchango ulikuwa ni mkubwa na ni muhimu zaidi, lakini wadau wengine mchango ni mkubwa zaidi kuliko maelekezo. Sasa hatujui huyo bwana mdau mwingine huyo ana uzito wa kiasi gani ukilinganisha na hao wengine ambao wanachukua ile michango.
Kwa hiyo tunaomba kama kuna uwezekano wa kutuweza kutuchambulia kujua wadau wengine, basi wangewekwa wazi, waseme kwamba mchango hiki hiki hiki, na wadau wengine waseme wadau wengine ni kitu fulani, ili tuweze kujua kuna kujiridhisha.
Wito wangu kwa mamlaka ni kwamba kulingana na hali ya kisoko jinsi ilivyo, basi wajaribu kutuhurumia kwenye hao wadau wengine. Ukweli kiasi kinachochukuliwa ni kingi sana, sababu hata kama ni shilingi 100 inayochukuliwa kufanya mara tani 5 6, unaweza kuona kwamba ni kiasi kikubwa sana, yaani nusu ya hela ya pembejeo inachukuliwa hapo. Kwa kweli inatuletea athari kubwa sana na inatupunguzia kipato kile ambacho tunategemea tukipate baada ya mauzo. Kwa wito kama huyo bwana mdau au ni serikali, basi wajaribu kuliangalia kwa kina zaidi kwamba hiki kiasi kinachochukuliwa ni kikubwa mno.
Jumla ndani ya chama changu, jumla mchango au makato haya ambayo yanatozwa wakulima ni shilingi 296 na senti 69. Kwa mchanganuo ufuatao: kuna ushuru wa AMCOS shilingi 63, mfuko wa elimu shilingi 26, msafirishaji, yani wale wasafirishaji wanatoa mizigo yetu kutoka ghala kuu ni shilingi 40, na maendeleo ya vijiji shilingi 20, na wadau wengine jumla ni shilingi 147 na senti 69. Kwa jumla tozo hizi zote zinagharimu shilingi 296 na senti 69. Sasa kwa ufahamu wangu ni kwamba hiki tunachoongelea wadau wengine inamaanisha kwamba ni wadau wengine ambao wako kwenye makundi matatu. Kuna kundi la kwanza, wadau wengine ni CBT. Hawa ni bodi ya korosho Tanzania ambao wanachukua mchango wa shilingi 25 kwa kila kilo moja. Alafu kundi la pili ni gharama za utafiti Naliendele, nao wanachukua shilingi 25 kwa kila kilo moja. Alafu kuna kundi la elimu mkoa, kila kilo moja wanachukua shilingi 2. Hao ndio wadau wengine. Alafu kuna gharama za maafisa ugani kipindi tunashirikiana kwenye kituo kile cha malipo shilingi 2. Kwa hiyo katika neno hili la wadau wengine, ninachofahamu ni kwamba kwa hapa kutokana na mwongozo ambao walionihamishia, wadau wengine nafikia gharama shilingi 54 Ambao kwa mchanganuo kama ulivyotaja, lakini kwa maelezo au kwa taratibu ambazo tunazotoza au tunazokata kwenye kilo moja inafikia jumla shilingi 147 na senti 69. Sasa kwa kifupi ni kwamba hii shilingi 147 ukitoa 54 ambayo wameainisha, unasalia au kuna kiasi cha shilingi 93 ambacho hicho wadau wengine mimi kama katibu bado sijajua ni kama ni akina nani.